Mwaliko umetolewa kwa vijana wa Katoliki kujitambua, kubaini fursa zilizopo ikiwemo na kufanya kazi kwa kujituma, wakimtanguliza Mwenyezi Mungu, hali itakayowajengea heshima katika jamii na kuwa mfano wa kuigwa. Mwaliko huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padre Dr. Adolph Minga, wakati wa semina kwa nyakati tofauti kwa vijana wa parokia ya Mtakatifu Stephano Mbalizi, pia katika chuo cha katekesi kilichopo parokia ya Mlowo Jimbo Kuu la Mbeya, pamoja na vijana wa parokia ya Familia Takatifu Tunduma Jimbo la Sumbawanga.
Jitahidi kuona mahali pale hitaji la pale ni nini, na ufanye kadiri ya mazingira, na ufanye kadiri ya vijana. Wengi wanakata tamaa, wanakuwa na shida kwa sababu wanakuwa na ile swala la kulazimisha kuchagua kazi. Sema mimi ningependa kufanya kazi hii shirikani. Toka huko. Kazi gani ambayo uchague wewe? Jitahidi pale unapoenda, kazi yoyote itakayokuwa mbele yako, mradi inaendana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, fanya kwa amani na utulivu. Fanya kwa amani na utulivu. Jitahidi sana usiwe mtu wa kuiga kazi zisizofaa. Igeni kazi zinazofaa. Igeni, jitahidi sana katika maisha kuwajibika. Ili ukishawajibika, msaada ya hasara, utakuwa mtu ambaye unajijengea jina bora. Fanya mambo ambayo ni chanya, sio hasi. Yaani ukiona mtu amechagua wito alafu anasikitika, sio wito wake. Sawa jamani? Unajua kuna watu wengine wanashangaa ametumwa na mama, ametumwa na baba, anafika tu hapa naacha.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa idara ya katekesi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padre Liston Lukoo amezungumzia umuhimu wa somo la katekesi katika imani ya Kanisa Katoliki na jamii kwa ujumla, kwamba bila somo hilo hakuna uhai katika kanisa.
Fanya kazi ya katekesi vizuri, na ambao ndio wajibu wetu, kazi hizi tutakazokabidhiwa na shirika na kanisa hazitatusaidia kitu. Na hivyo watoto wangu wapendwa, ifanyeni katekesi kuwa sehemu yenu ya maisha. Ipendeni katekesi toka umri mdogo, ili hapo ukubwani ujisikie kwamba nisipoenda kufundisha dini, nisipoenda kwenye kipindi cha katekesi, sijatimiza wajibu wangu wa utume.
Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi wa katekesi katika chuo kilichopo parokia ya Mlowo kwa niaba ya wenzao wamelishukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kuwapelekea semina hiyo.
Mimi kwa majina Gaudensia Stefano Jila, mnovisi mwaka wa kwanza kutoka chuo cha katekesi kilichopo Mlowo, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Binafsi upande wangu nimefurahishwa kutembelewa na wageni hawa waliokuja, ambapo katika mambo hayo tuliyojifunza tunaamini yatatusaidia na ni mazuri tumeyafurahia, ambayo ni mwongozo, yani mbinu ya kwenda huko tunakoelekea kufanya utume, yatakuwa mwongozo katika utume wetu.
Mimi kwa majina naitwa Mariamu Elia Mwasile, nipo katika chuo cha katekesi Mlowo, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Leo katika chuo chetu tumepata bahati ya kutembelewa na wageni kutoka idara ya katekesi na idara ya vijana kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nafurahi sana kwa ujio wa wageni hawa. Tumepata bahati ya kuelewa na kufahamu yale tuliyokuwa hatuyafahamu.
Simame kidogo. Alafu tunaposimama tunapasha. Alafu tutaimba kidedea kidogo, sawa? Nikisema pasha pasha, mtasikia pasha, sawa? Alafu nikisema lipua, tunapiga tatu tatu tatu, sawa? Tunapiga mara tatu. Pasha pasha. Pasha pasha. Lipua. Tunarudia. Sisikie. Pasha pasha. Pasha pasha. Pasha pasha. Lipua. Sawa. Kwa niaba ya paroko ambaye ameturuhusu Kwamba tukutane huku leo. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Kwetu ni kitu, yani ni surprise. Kwa sababu sio kitu ambacho tulikitegemea. Lakini tunasema kwamba kushukuru ni kufanyaje? Kuomba tena. Basi hata kama inawezekana mnapoondoka hivi unatuambia kwamba kesho kutwa tunarudi tena. Yaani tutakuwa ya idadi yetu tutakaa kanisani, hatutakaa hapa, hapa padogo sana. Alafu sisi vijana wa Mbalizi tuko wengi sana. Yaani msifikiri kwamba yani tuko hivi. Tunafika hata mia, yani 3,000. Si ndio jamani? Ndio. Tuko wengi sana.
Ni Shemasi Joseph ambaye anafanya utume wake katika parokia ya Mbalizi akitoa shukrani katika utume wa upashanaji habari. Ndimi mtoto wa mama Thompson Conrad Mpanji, Jimbo Kuu la Mbeya.